Hali ya baharini katika maeneo ya pwani. Bila shaka atakuwa anatupasha kikamilifu kuhusiana na siku hii na vile vile yale ambayo yatakuwa yanajitokeza kwenye maadhimisho hayo. Tunapoendelea ama turejelee taarifa yetu ya awali, na ni kwamba kulikuwa na shangwe na vigelegele baada ya wanafunzi wa vyuo vikuu walioshiriki tamasha ya siku 2 ya utafiti kuhitimisha, huku washindi wa Hackathon Challenge wakipokea zaidi ya pesa taslim ama zawadi ya pesa taslim ya shilingi milioni 6. Mshindi wa kitengo cha changamoto ya ubunifu akiweka kibindoni shilingi 200,000, washindi wa kwanza 150,000 na wa pili shilingi 100,000. Mkurugenzi wa utafiti, sayansi na teknolojia Daktari Roselinda Owuor kwa niaba ya katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti amesema tamasha ya utafiti iliwapo wanafunzi wa vyuo vikuu jukwaa la mtandao kubadilishana mawazo na kukuza maisha yao ya baadaye.